Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wachangiaji damu tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa juhudi zao na kuhakikisha kupatikanaji nyenzo na vitendea kazi katika taasisi vinapatikana kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada zote za serikali katika kuhakikisha huduma za ukusanyaji wa damu salama unafikia malengo, wanachama na wachangiaji damu wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kama zifuatazo: kutothaminika katika mahospitali wakati wa kuhitaji kuitumia huduma hiyo kwa wagonjwa wetu, kupokea kauli zisizoridhishwa kwa baadhi ya wahudumu wa mahospitalini, kutokumbushwa kwa SMS au simu hadi kufikia wengine kuzisahau tarehe zao za kurudi kuchangia tena kutokana na kukosekana na mfumo wa utumiaji SMS, kutoziendeleza na kuziimarisha vikundi vya wachangiaji damu, yani donor clubs, na makundi maalumu kwa kukosekana kwa bajeti yenye kutosheleza, uhaba wa magari ya kufanyia kazi, hali inayopelekea kuzorota uandaaji wa mipango ya ufuatiaji au ufuataji wa damu, upungufu wa vitendea kazi ikiwemo viti vya kutolea damu, donor couch, mashine za kutolea damu, blood mixer machine, mezani za kupimia uzito na hali kadhalika.
Sasa umefika wakati kwa umuhimu wa damu, tumeitwa wanadamu kwa sababu damu ndio kitu muhimu. Kwa hiyo nashukuru sana kuja hapa wananchi, tupo watu mbalimbali katika kusherehekea siku ya wachangiaji damu duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninazo taarifa baadhi ya watumishi wetu wa Wizara ya Afya wanawasumbua wananchi, hata wanawaambia watoe kitu kidogo, yani pesa, wapate kuwauzia damu. Naomba kusema mimi naibu waziri wa afya, damu haiuzwi, damu haiuzwi, damu ni bure katika mahospitali yetu. Wanachangia wananchi, wanapewa wananchi wanaohitaji kwa hitaji lao. Damu haiuzwi. Mtu yoyote ambaye atauza damu, mtendaji wa Wizara ya Afya tutamchukulia hatua kali za kisheria. Na mwananchi yoyote atakayeambiwa atoe pesa kwa sababu auziwe damu, basi aripoti katika vyombo husika. Na siku hizi kuna vitu vingi, mrekodi, mlete, utaona hatua ambayo tutamchukulia na itakuwa fundisho kwa mwingine. Lakini tunaomba wananchi tuendelee kuchangia damu. Tumeitwa wanadamu kwa sababu ya damu. Umuhimu wa damu ni mkubwa duniani. Umuhimu wa damu ni mkubwa kwa Zanzibar. Sote ni wagonjwa au ni wagonjwa watarajiwa. Tunahitaji damu, wazazi, watoto na sisi wenyewe. Sasa lazima tuwe na utamaduni wa kuchangia damu.
Leo tupo katika mkoa wa Mjini Magharibi katika sherehe hizi maalum za kuchangia damu. Kama taarifa ilivyoelezwa awali kwamba lengo la sherehe ya siku hii ni kuwashukuru, kuwapongeza, kuwajali na kuendelea kuwahamasisha pamoja na kuwatia moyo watu wengine wapya ambao wameweza kujitolea kuchangia damu kwa hiari ili kuweza kuokoa maisha ya wengine. Msingi wa shughuli hii kama ulivyokwisha kuelezwa na viongozi waliopita ni kumkumbuka au kuikumbuka siku aliyozaliwa mwanabiolojist huyu mvumbuzi wa makundi ya damu ambaye ni raia wa Australia, Dr. Karl Landsteiner. Ndugu wachangiaji damu, shughuli za uchangiaji damu ni miongoni mwa mambo yanayotakiwa kupewa kipaumbele, kwani uchangiaji damu umekuwa na faida nyingi, ikiwemo faida kubwa mama ambayo ni kuokoa maisha ya wenzetu ambao wanapata hitilafu za kiafya, lakini vile vile kuweza kujiokoa na sisi ambao pengine kwa namna moja au nyingine damu inakuwa imezidi katika miili yetu, ambapo asilimia kubwa ya watumiaji damu hiyo ni kina mama wajawazito wakati wa kujifungua, watoto pamoja na wahanga wa ajali na upasuaji wanaohitaji kutumia tiba ya damu. Hata hivyo, maafisa wa benki ya damu bado wanafanya jitihada kubwa ya kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha na pia wanaandaa utaratibu wa kuwatafuta wananchi katika maeneo yao kama ilivyokwisha kuzungumzwa maofisini, masokoni, vijijini, mashuleni na maeneo mengine ili kuwahamasisha juu ya umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari. Na kwenye hili nataka niseme tu, kwa kushirikiana na benki hii ya damu kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tutahakikisha pia tunashirikiana nao maafisa hawa ili kuweza kusogea katika makundi ya wanamichezo. Najua hili mnafanya, lakini tutaliorganize vizuri muweze kuwapata wanamichezo wengi na wafanya mazoezi, kwa sababu wako wengi na afya zao ni nzuri, ili tuwaelimishe waweze kutoa damu kwa hiari na tuweze kuongeza benki yetu ya damu iweze kuwa na akiba nyingi zaidi. Ndugu wananchi na ndugu wachangiaji damu, mahitaji yetu ya damu kwa mwaka huu kuanzia mwezi Julai yamepanda na kufikia wastani wa chupa 16,000. Kwa hivyo ni jambo la kupongeza sana, na naomba tuwapigie makofi Benki ya Damu Salama kwa juhudi kubwa hii ya kufikisha chupa hizo, ambapo makusanyo ya mwaka huu yalifikia 95% kwa makusanyo ya mahitaji ya taifa kwa miezi ya kawaida, lakini kwa mwezi wa Ramadhani makusanyo yalifikia 110%. Ukusanyaji wa damu salama kupitia mabonanza mwaka huu umefanikiwa kukusanya damu kwa wingi kufikia chupa 1789 ukilinganisha na miaka iliyopita. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza wafanyakazi wote wa kitengo kwa kazi kubwa mnayoifanya, hasa wanaosimamia uhamasishaji, kwani ni kazi ngumu sana kumwelimisha, ni kazi ngumu sana kuelimisha jamii na kujua umuhimu na thamani wa damu ya mtu. Na shauri wizara pia iongeze nguvu zaidi ya kutazama kitengo hichi juu ya maslahi yao, ikiwemo kuwalipa posho za muda wa ziada, kuwaongezea vitendea kazi kama ilivyowasilishwa kwenye wizara kwenye risala, ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Ndugu wachangiaji damu, naomba niendelee kutoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar kujitokeza kwa wingi katika kuchangia damu, na kwa kweli tunategemea leo angalau chupa 400 tuzikusanye, na zawadi za leo zipo kwa kila atakayechangia damu. Kwa kweli atapatiwa zawadi hii kwa lengo pia la kutoa motivation kwa watu wote. Na washukuru wote, na naomba mwisho kabisa sasa nitamke kauli mbiu ambayo imeshatanguliwa na wenzangu ambayo inasema donating blood is an act of solidarity, join the effort and save lives, ambayo kwa Kiswahili chetu inasema kuchangia damu ni kitendo cha mashirikiano, tuunge mkono tuokoe maisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Zanzibar. Na washukuru wote. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.